Na kusalimu mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Prophet Jeremiah Mwaisaka. Nataka tuangalilie jinsi na ambavyo kukua karibu na Yesu kunapeana faida na jinsi na ambavyo kumjua Yesu wewe kama wewe, kumjua Yesu wewe binafsi kunavyobadilisha maisha, na jinsi ambavyo kumheshimu Yesu Kristo kunaleta mabadiliko katika mwili, katika roho na katika nafsi. In Jesus mighty name. Ukisoma kitabu cha Marko 5 kuanzia 25 kuendelea, unapata kuona kwamba palikuwa na mwanamke pale aliyetokwa na damu miaka 12. Na huyu mwanamke alipoenda akaligusa vazi la Yesu, shida ya kutokwa na damu ilikoma ghafla, akapokea uponyaji. Alikuwa na ufunuo kwamba Yesu ni mjuaye, Yesu ni mtumikiaye. Sio lazima niisikie sauti yake, sio lazima ninyoshe mkono wake, lakini ninapoenda na kuligusa vazi lake ninapata kupona. My God, knowing Jesus personally. My God, rabosia takabaladaba. Lakini hilo hilo vazi ukiangalia kitabu cha Yohana 19 mstari wa 23 unapata kuona palikuwa na askari ambao walikuwa wanamsulubisha Yesu, na hao askari wakalichukua lile vazi wakawa wanafanya dhihaka nalo, wakawa wanafanya mzaa nalo, lakini hakuna nguvu iliyo flow. Anointing haikuwa flow, mafuta hayakuflow, hayakutenda kazi. Ni kwa nini? Hawakuwa wanamfahamu Yesu wao kama wao. Walikuwa wanamfahamu Yesu kutokana na kile chenye watu walichokisema kumuhusu Yesu, ya kwamba huyu anaikufuru Taurati ya baba zetu, anajiita Mungu, anajiita mwana wa Mungu. Kwa hiyo wao walikuwa wanamdhihaki wakisema anajiita mwana wa Mungu. Hawakuwa na ufunuo kwamba yeye ndiye Mungu. My God, sabalida baradabai. That is why now, vile ambavyo unavyochukulia mtumishi wako wa Mungu ndivyo vile na ambavyo kile kibali anachokibeba kitafanya kazi. Vile na ambavyo unavyompokea your prophet, your apostle, your evangelist, your teacher of the world, hivyo ndivyo na ambavyo yale mafuta yatakayo flow kutoka kwake, kutoka kwa Mungu kupitia kwake hadi kwako. Kwa hivyo anza kuheshimu mafuta na utaanza kuona mabadiliko na utaanza kuona utukufu wa Bwana. God bless you. Shalom. Naitwa Prophet Jeremiah Mwaisaka. Amen.